Ulimwengu wa roho ni sehemu ya kila mtu, lakini sio kila mtu anaweza kumiliki ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni sehemu ya kila mtu, lakini sio kila mtu anaweza kumiliki ulimwengu wa roho. Kwa hiyo manake kuna vigezo ambavyo vinamfanya huyu mtu awe na nguvu ya kutawala ulimwengu wa roho. Kuna vigezo ambavyo vinatakiwa kuwepo kwako ili uwe na mamlaka ulimwengu wa roho. Usipokuwa na vigezo hivyo, manake ulimwengu wa roho utausikia kwa wengine. Ulimwengu wa roho utakuwa unasema hivi, mtu anaingiaje ulimwengu wa roho? Mimi naingia ulimwengu wa roho, unaingiaje ulimwengu wa roho? Kama ambavyo wengi wanaulizaga maswali hapa, naingiaje ulimwengu wa roho? Ni rahisi kuingia, lakini inahitaji sadaka, gharama kubwa sana ili kutafuta ulimwengu wa roho na kuona. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kuhakikisha wewe kinakuvaa na unakiishi ni kumtafuta Mungu na kumuona. Lakini ili umtafute Mungu muone, lazima uwe fit ulimwengu wa roho. Ili Mungu aonekane kwako, lazima uwe fit ulimwengu wa roho, kwa sababu mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu ili yawe mazuri na yawe na faida, kitakachotokea ni kimoja, ni namna gani umetengeneza nafasi yako wewe mwilini na nafasi yako rohoni.